Kwa leo kitu kama saa 8 ya mchana ama saa 8:30 ikielekea, nilipigiwa simu kutoka tauni ya Maralal na jamaa rafiki yangu mmoja ambaye alishuhudia watu wakipigwa na nyuki na akaniomba msaada kama au tungeweza kumtumania ambulansi, lakini nikamweleza sababu ni jambo la dharura, kama ingewezekana wakimbishe wale wagonjwa katika hospitali yetu. Na ndiposa waliwakimbisha ule mgonjwa, alikuwa ni mmoja yule ambaye alikuwa ameshambuliwa zaidi, wakamkimbisha pale hospitali, na sisi tulikuwa tumejitayarisha kumpokea ndiposa tuweze kumpatia matibabu, kwa sababu tunaelewa mambo ya nyuki ni mambo ambayo ni hatari, na mtu anaweza pata ile kitu ambayo tunaita ni shock wakati unaumwa na nyuki, manake ile sumu ya nyuki ni mbaya sana. Lakini kwa bahati mbaya, wakati yule mgonjwa aliletwa katika hospitali yetu, aliweza kupokelewa, lakini alikuwa ashaaga tayari.
Hivi sasa ni siku mbili ambazo zimeisha. In fact, imekuwa kazi ngumu sana kufanya biashara na tumefunga saizi biashara zetu kwa sababu ya nyuki ambazo zimeterrorize customers wetu, na hivi sasa tunapoongea tumempoteza mtu mmoja kwa sababu ya nyuki, ameweza kudungwa na nyuki. Imekuwa kwa muda mrefu sana na kila mtu katika mji wa Maralal anazielewa, na tungeomba tu wizara ambayo inahusika iweze kutusaidia ili tukaweza kupambana na hizi nyuki. So it's my appeal, it's also my prayer to the governor, to the county.